Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi liqa'illah. Ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, watukufu ndugu zangu, sote tunawajibika kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa taufiki yake ametukusanya katika uwanja huu wenye historia kubwa na wenye baraka. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake hiyo na tumuombe ziada. Akawafanya kuwa ndio sababu ya kuwepo kwa hadhara hii. Nichukue fursa hii pia kumshukuruni nyote ambao kwa njia moja au nyingine mmeandaa hafla hii au shughuli hii au maulidi haya au hadhara hii. Kwa niaba yetu sote tulipaswa jambo kubwa kama hili kila mmoja ashiriki kwa njia moja au nyingine. So wenzetu ambao wameshiriki kuliandaa tuwashukuru na tuwaombee dua wote ambao kwa njia moja au nyingine wamefanikisha jambo hili. Mwenyezi Mungu awape wao na sisi kheri za dunia na kheri za akhera. Ndugu zangu, hadhara hii ni kubwa, lakini kwa sisi ambao tunaamini kinachoitwa baraka, tunaamini unaweza ukasema kwa niaba. Ukisema kwa niaba katika jambo kubwa unaweza kulimudu. Ukisema mwenyewe katika jambo kubwa huwezi kulimudu. Nataka leo nimsafirie shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullah alayh, Mwenyezi Mungu amrehemu. Nitamsafiria ili niweze kufika. Maudhui ambayo nimeona niizungumze katika hadhara hii ni maudhui moja tu inayobebwa na hadithi. Je, tunamjua muflis? Hii ndio maudhui ambayo nimechagua kuizungumza leo katika hadhara hii. Je, tunamjua muflis? Tunamjua mtu aliyefilisika? Tunamjua? Hii ndio mada ambayo nimechagua. Lakini ninao utaratibu kabla ya kuingia kwenye mada husika kuandaa mazingira ya kuingia kwenye mada ile. Katika kuandaa mazingira nitayagusagusa mambo matatu. Jambo la kwanza, tukumbushane juu ya kuyalinda haya maulid, juu ya kuzilinda hizi hadhara za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi ya kujenga hoja, kazi ya kusema kwa nini tunafanya kazi hiyo isiwe na ukomo, kwa sababu vizazi vinazaliwa siku hadi siku na mashekhe wanaondoka siku hadi siku. Kama hatutawaandaa watu wetu kama ambavyo wengine wanaandaa watu wao, tutakuwa wenyewe tunaua hizi hadhara. Kwa kazi ya kuziandaa hizi hadhara, kuzisemea, kujenga hoja ni wajibu wetu. Mkiona leo tumejaa namna hii na hatuna hofu ya dhambi, bali tuna tamaa na Allah atatupa ya kupata Rehema za Mwenyezi Mungu kwa kukusanyika hivi kumtaja Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wako mashekhe walifanya kazi. Kwa hiyo tunawajibika na sisi kuiandaa hii jamii ifahamu nini maulidi, ifahamu wanaokataa wanasema nini, ifahamu majibu yetu, tujibu hoja zao, tulinganishe pamoja, almuradi jambo hili liendelee kutetewa. Lakini ni wajibu wetu pia kukataa kwamba aina fulani sio maulidi yetu sisi, aina fulani ni ya kwetu. Ni wajibu wetu pia hilo. Wenzetu, tuseme wenzetu kwa sababu huenda nia ni njema, isipokuwa tu uelewa ukawa mdogo. Sasa hivi ziko maulidi ambazo ukirushiwa kile kipande cha video, ukitazama ile maulidi, ukiwatazama hao vijana wa kiume namna wanavyofanya katika hizo maulidi, ni vyema tukasema yale sio ya kwetu yale. Sisi kweli ni watu wa maulid, tuko tayari kutetea maulid, lakini sio yale. Kama hatutoyakataa, yanaweza yale yakaunganishwa na haya yote yakakusanywa yakaambiwa hayafai kwa mpigo, wakati yale hayafai lakini haya yanafaa. Kwa hiyo kukataa ni wajibu wetu. Unapowaona vijana wa Kiislamu wamekodishwa kwenda kwenye harusi, kisha wakacheza namna ya uchezaji ambao hata hao wenyewe ambao ni haki yao ya kucheza wamewashinda, haiwezi kuwa maulidi yetu hiyo. Kwa ni wajibu wetu kila wakati yale machafu tuyakatae, kwa sababu kunyamaza hatuyakatai tutahusishwa nayo. Kwa ziko aina fulani za maulidi, na kwa kuwa siku hizi mitandao ni mikubwa, mnafahamu hizo aina, tuzikatae aina hizo. Sisi aina zetu ni hizi, tujenge hoja kwa hizi, tujibu hoja kwa hizi, na wala wanaokataa tusiwachukie, ila tuendelee kuwaelimisha, na Mwenyezi Mungu atawafungua ili warudi kwenye asili ya baba zao na babu zao, kwa sababu wapingaji wa maulidi wote katika nchi hii baba zao na babu zao walikuwa wakisoma maulidi. Kwa hiyo tuwalinganie ili tuwarejeshe kwa wazee wao. Jambo la pili la kukumbusha, kutokana na mazingira ya sasa na mabadiliko makubwa, kuna migogoro mingi sana ya mirathi, kuna migogoro mingi sana ya kugawana mali. Umefika wakati sasa kuhimizana tuliokuwa tukifundishwa juu ya kuandika wasia. Kwa kuwa hadhara hii ni hadhara kubwa, tukumbushane kwamba katika jambo ambalo tumeligusa leo, mojawapo ni umuhimu wa kuandika wasia. Wasia kwetu sisi Waislamu sio ule unaoelekeza mali igaiwe vipi. Kazi hiyo imeshafanywa na Qur'an. Inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarithin. Mwenyezi Mungu ameshampa kila mwenye haki haki yake ndani ya Qur'an. Baba akifa watoto wanapata nini? Mama anapata nini? Ishajulikana tayari. Mama yake baba, bibi anapata nini? Ishajulikana. Ila wasia hapa kuna mikoroganyiko mingi ndani ya mali tunazoziwacha. Lazima uandike wasia ili ile mikoroganyiko iondoke. Hata kuandika pia kwamba mimi naacha wasia, nataka mali yangu igawanywe kama alivyosema Mungu, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama katika uchumi wangu nimewashirikisha wanangu, basi mwanangu nilomshirikisha nimemwandika atapata share fulani. Kwa hiyo share hizo agaiwe kwanza kabla ya ugavi wa mirathi. Kama mke wangu nilikuwa namtumia kwenye kazi za duka, kazi za uzalishaji, uandike mapema, apewe kwanza haki yake ya shirka, kisha baadaye apewe haki yake ya urithi. Kwa sasa ameingia mabalaa, watoto wakubwa wanashirikishwa kwenye uchumi wa mali. Mtoto mdogo ambaye kaachwa na mzee, wakati wa ugavi wa mirathi anasema na mimi nipewe haki sawa, kwa sababu wewe kaka kwa baba hukuja na mtaji.
Wewe kwa baba alikuwa akikutuma kama mwanawe tu, huna share. Kwa hiyo ukipata 5 kwa sababu wewe ni mwanamume, na mie 5 pia. Kaka naye asema hapana, mimi nimetia nguvu zangu humu na mie nimesoma na mzee alinitumia mie kuzalisha. Mgogoro huo hauondoki ila we mwenye mali utuachie maandishi. Kwa jambo hili muondoke nalo. Jambo la kwanza, maulidi zetu tutazitetea, zile ambazo ni za kwetu, zile ambazo ni za wenyewe tutaachia wenyewe. Jambo la pili, umefika wakati sasa wa kuandika wasia, na wasia huo ubainishe vizuri. Wapo watu wanawachukua watoto wa ndugu zao, wanawaingiza kwenye biashara, wanazalisha, alafu kuna siku wanammegea kitu kidogo akaanzie maisha, hakina hesabu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza kumpa mtu ajira kabla ya kumbainishia ujira wake. Kwa ndani ya familia kuna mabalaa. Ndani ya familia mirathi ikifikia kugawanywa, kama watu watakaoingia mikataba wanamfanyia mavirigiza mmoja, wanamtoa kwa bei ya chini, alafu wanaingia mikataba ya mamilioni. Kama kuna wasia, ule wasia utabeba ile dhulma kwamba isifanyike. Kwa narudia kusema kweli wasia uwepo, lakini sio ule wasia unaosema huyu apate thumuni, huyu apate nusu, nikifa mke wangu apate gari. Hapana, Uislamu ushaeleza atapata nini. Ila ule wasia ueleze kwa mujibu wa sheria za Kiislamu na uandikwe na viongozi wa dini. Jambo la tatu, kabla sijaingia kwenye mada, ni umuhimu wa kukumbushana. Hali ya hewa sasa hivi ni mbaya sana. Kama hatukumbushani ni hatari. Tukumbushane kwa sababu kumkumbusha ndugu yako ndio tafsiri nzuri ya kumpenda. Kama ndugu yako anakosea ukaenda kumkumbusha, basi wewe ndio unampenda, kwa sababu mapenzi ya dhati ni kumsaidia ndugu yako ili apate jambo litakalomsaidia akhera. Qur'ani yatuagiza kumbusha. Hakika kukumbusha kuna wanufaisha waumini. Na Muislamu anaambiwa, wewe jitahidi ukumbushike ili uingie kwenye waumini. Ukikumbushwa kama hutokumbushika, maana yake wewe si muumini, kwa sababu waumini wameahidiwa watanufaika na hayo makumbusho. Kwa tukumbushane, huo ndio Uislamu. Adinu nasiha, dini ya Kiislamu imekuja, kazi ni kunasihiana. Na Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu, hakuna Muislamu atakayeingizwa motoni kabla hajasikia kukanywa kwenye kosa analokosea. Hakuna. Kwa tujue wazi kwamba ukikumbushwa uwe makini kusikiliza. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir. Kwa hiyo sije ule wakati unakumbushwa pengine ndio unarekodishwa kwenye kichwa chako uje ukiri kwamba ulikumbushwa ila ukakataa. Tukumbushane. Hali ya hewa imechafuka, tumezama katika dunia kiwango kikubwa sana. Inafikia pahala mtoto kwa baba matatizo, baba kwa mtoto matatizo. Kama hatukumbushani tukarudi alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutaona mambo sivyo, kumbe tulipangiwa njia nzuri ya kuishi. Tukumbushane, tukumbushane, turudi kwetu. Sisi hapa ni wapita njia tu. Tuna wenzetu sisi tulikuwa nao wazuri mazuri, mashekhe wanawachuoni wakubwa, wameondoka. Tukumbushane ili tukutane nao kule. Almar'u yuhsharu fi hadithi almustafa ma'a man ahab, mtu atafufuliwa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume na yule anayempenda. Lakini huwezi kumpenda mtu wakati yeye hakupendi, na ili akupende sharti ufanye matendo ya kwake yeye. Ukifanya tu ya kwako ambayo yeye hayapendi, hamkutanishi pamoja. Tujirudi, hali ni mbaya, imechafuka mbaya kabisa. Tukae katika mstari, tuondoe fikra kwamba mawaidha lazima aseme shekhe. Hapana, unaweza wewe kutoka ukamfata Muislamu mwenzako anayekosea ukamnasihi, ukamwambia jambo hilo baya. Huwezi kumwambia wewe umekosea, ngoja nikanunue kaseti ili kaseti ikukanye. Mkanye wewe, unajua hilo baya. Hii ndio dunia. Dunia hii ni kudanganyana kutupu. Mwenyewe aliyeyumba asema hii na starehe ya hadaa. Kwa kila mmoja ashike mstari, hali mbaya.
Shay'an qata'a anni ladhata ad-dunya, dhikru al-maut walwuqufu baina yaday Allah subhanahu wa ta'ala. Vitu viwili sema vimenikatia mimi raha ya dunia, kukumbuka kufa na kusimama mbele za Mungu. Akikumbuka mimi nitakufa mimi, yani mimi nikifa naacha mali zangu, naacha shughuli zangu, yani watu watatumia hizi mali. Akikumbuka hilo asema ladha ya dunia inaondoka. Akikumbuka kusimama mbele za Mwenyezi Mungu aeleze tangu alivyobaleghe mpaka anakufa, akikumbuka hiyo raha inaondoka. Walau tasawwara ahlu dari suratahu lam yumsi minhum labibun wa huwa masruru. Lau mtu anasawirisha sura ya dunia hii, mwenye akili timamu asingeshinda mchana kutwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, kafurahi tu, ana raha tu. Dunia haitaki hivyo. Unafurahi kidogo, unahuzunika kidogo, huo ndio Uislamu. Muislamu hataki mchana kutwa hana jambo la kheri hata moja, hana Mungu, hana mtume. Muislamu hataki kwa hivyo. Dunia hii ni dunia ambayo ukiitizama haina lolote. La tiba lilaish ma damat munaghafatan ladhatuhu bidikar almaut walharami. La tiba lilaish, hakuna raha yoyote kwa haya maisha. Muda wa kuwa raha ya haya maisha imechanganywa na kukumbuka uzee na kukumbuka kufa. Kukumbuka uzee, yani utazeeka, vyakula vitamu unasema vichungu, kuna joto wasema kuna baridi. Ukikumbuka hiyo kitu inatoa raha. Ukikumbuka kufa inatoa raha. Lazima kila mtu ajipange, aangalie vizuri mambo yake, lazima. Wa kullu man yadda'i aqla wa himmatuhu fima yub'idu an maulahu majnunu. Kila ambaye asema na akili timamu, lakini bidii yake kutwa kucha anafanya mambo yanayomweka mbali na Mungu, huyo ni mwendawazimu tu. Turudi kwetu, hapa ni pakupita tu. Tuifanye hii dunia tuishi vizuri, tuishi vizuri, lakini tuishi vizuri kama sehemu ya kupita tu. Kawaida ukisafiri ukienda katika mkoa au nchi fulani, kuna mahoteli yale ya viwango. Mahoteli yale yana huduma nzuri mno, yategemea nyota za hoteli. Zile nyota zikimalizwa kama ni hamsa au ni ngapi, lakini ina raha. Lakini angalia mfano mzuri wa dunia na akhera, mfano mzuri utauona hapo. Lile jihoteli unalokaa, ukienda sehemu ya kula chakula, vyakula hata 40 vinafika, unachagua unachopenda, maji unachagua unayoyataka, lakini wallahi unakumbuka kwenu ule kwenye ugali wa manati ule wa kuponda ponda ule, unaukumbuka ule na unakumbuka kwenu. Uzuri wa ile hoteli haujakusahaulisha kwenu. Mtu huwezi kumweka hoteli ya nyota 5 alafu kwamba wewe kwenu wapi? Asema nimeshasahau, sijui kwetu wapi. Anajua kwao wapi, Mungu. Kwa nini katika dunia tuishi mpaka tusahau kwetu? Ishi kwa raha, tumia, lakini kumbuka kwenu. Kukumbuka kwenu ni kujiandaa na safari ya kwenu. Maudhui yangu nimesema tunamjua muflis. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana njia nyingi za kufundisha. Moja katika njia ni kuuliza maswali. Moja katika njia ni kueleza visa. Moja katika njia ni Bwana Mkubwa Jibril kuja akavaa sura ya mtu akazungumza na mtume. Ana njia nyingi za kufundisha. Katika hadithi ya unamjua muflis, njia aliyoitumia ni yeye kuuliza, je, nyie mnamjua mtu muflis? Hii ndio maudhui yangu, nataka mbebe muondoke nayo. Walipoulizwa wale, mnamjua muflis nyie? Atadruna manil muflisu, nyie mnamjua muflis? Wakajibu, muflis kwetu sisi ni yule mtu ambaye hana pesa wala bidhaa, hana dirham, hana mataa, manake hana pesa lakini hana pia bidhaa. Kuna wakati mtu pesa keshi huna, lakini una magodauni ya vitu, huwezi kuwa muflis. Kuna Kuna wakati magodauni yamekwisha, lakini pesa zipo, huwezi kuwa muflis. Wale wakasema muflis tunayemjua sisi ni ambaye hana pesa, lakini pia hana mataa, hana bidhaa. Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema muflis anayemkusudia yeye, hili hakulikataa, ile kwamba almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, Mtume hakukataa sallallahu alaihi wasallam, ila muflis aliyemkusudia yeye asema ni yule mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama na swala. Siku ya Kiyama atakuja anazo swala. Siku ya Kiyama atakuja anayo swaumu. Siku ya Kiyama atakuja anayo zaka. Nini maana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema atakuja na swala, atakuja na swaumu, atakuja na zaka? Maana yake ni? Maana yake ni kwamba atakuja akiwa ana thawabu na malipo kamili ya mtu aliyoswali. Atakuja akiwa anazo thawabu kamili za mtu aliyefunga. Atakuja akiwa ana thawabu kamili za mtu aliyetoa zaka. Lakini kwa hakika alimtukana huyu, alimpiga huyu, alimsingizia uzinzi huyu, alimwaga damu ya huyu, alikula mali ya huyu. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yeye hatamki kwa matamanio ya nafsi yake isipokuwa ni wahyi anaofunzwa, anaoletewa na Mwenyezi Mungu. Atakuja kaswali vizuri, atakuja katoa zaka vizuri, atakuja kafunga vizuri, lakini alimtukana huyu hapo. Na ile hadha wataalamu wa lugha watajua saje mwenyewe yupo hayupo. Sema qad dhalama hadha wa shatama hadha wa safaka dama hadha wa akala mala hadha. Huyu kaswali vizuri lakini alidhulumu. Kaswali vizuri lakini alitukana. Kaswali vizuri alikula mali ya watu kwa njia ya dhulma ya huyu. Kitakachofanyika, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kitakachofanyika sasa, itabidi ufanyike uadilifu. Uadilifu wenyewe yabidi huyu aliyemdhulumu yeye huyu anyang'anywe thawabu za mema yake. Na hadithi hii na siri. Wakati Mtume anaeleza, alikuwa anaelezea habari ya swala, zaka, saumu. Lakini kwenye kunyang'anywa asema atanyang'anywa huyu yale mema yake ili apewe huyu. Atanyang'anywa tena mema mengine ili apewe huyu. Maanake kila aliyedhulumiwa utanyang'anywa thawabu zako apewe. Iwe thawabu hizo ni za swala, ni za zaka, ni za saumu, zozote zile utanyang'anywa ili apewe yule aliyedhulumiwa. Ni mmoja, ni 20, ni maelfu, ni mamia. Ikitokezea sasa thawabu zimekwisha na waliodhulumiwa ni wengi, kitakachofanyika ni kuchukuliwa dhambi za waliodhulumiwa ili abandikwe aliyedhulumu, wa naudhu billahi min dhalik. Akishafanywa hivyo, kwa kuwa thawabu za kuendea peponi zilikwisha na bado kabandikwa na madhambi mengine, Bwana Mtume anasema baada ya hapo, thumma turiha fi nnari, kisha atatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Hadithi hii nataka tuondoke nayo. Tuondoke nayo vipi? Huyu kaswali, huyu kafunga, huyu katoa zaka. Kosa lake huyu alidhulumu wenzake, kosa lake huyu aliwapiga wenzake, kosa lake huyu aliwadhalilisha wenzake, aliwafanyia ubaya wa aina yoyote ile. Bwana Mtume anasema huyu atakwenda motoni sasa, si kwa sababu hakuswali au hakufunga, kafanya yote hayo, Lakini kwa bahati mbaya huyu itabidi abebeshwe mzigo wa madhambi ambao alikuwa hanao ili kuwafidia wale aliowadhulumu. Nataka tutoe bahthi fupi ili niishie. Hebu tumfikirie muflisi ambaye swala anayo, swaumu anayo, zaka anayo. Tumlete sasa muflisi wa kwetu sisi, kwa sababu sisi kwetu Muislamu aweza akawa Muislamu kuswali hataki, Muislamu aweza akawa Muislamu kutoa zaka hataki, Muislamu aweza akawa Muislamu hafungi. Ikifika Ramadhani anapata vidonda vya tumbo ambavyo vitapona mfunguo mosi. Huu ni Muislamu. Muislamu anayo mali lakini zaka hatoi. Muislamu hatoi zaka mpaka inafikia mahala mali yake inageuka yote kuwa ya haramu. Zaka ina siri. Muislamu akizuia zaka, kwa sababu kumbe zaka kutoa sio khiari, ni kama vile hija, mwenye uwezo kuhiji sio khiari. Kwa hiyo huyu wakati wa kutoa zaka, ikiwa hakutoa zaka, ndani ya mali yake mna hela za watu za maskini. Kwa hiyo anapozungusha katika biashara, anazungusha biashara kwa mtaji wa watu ambao hakuwataka radhi wenyewe. Kwa miaka inakwenda, mali yake inaingia haramu, inaingia haramu, mwisho inakuwa ni haramu yote. Sasa tumchukue huyu ambaye kaswali vizuri, katoa zaka vizuri, huyu kafunga vizuri, balaa lake kwa sababu kadhulumu wenzake, na ndio maisha yetu, hali yake ndio hii. Hali ikoje? Hali ikoje? Subhanallah, hali ikoje kwa ambaye haswali kabisa, hafungi, hatoi zaka, alafu kamdhulumu huyu, kampiga huyu, kanyang'anya mali ya huyu? Hali yake ikoje mtu huyu? Allah Allah, kila Muislamu anayesikia maneno haya aswali, aswali kwa ile huduma ya kwanza ya kuanzia, lakini baada ya hapo aende akasomee swala yake, kwa sababu swala unaweza ukaiswali alafu ikawa sio. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini, akaja mtu mmoja akamsalimia. Baada ya kuswali yule mtu, riwaya yasema fadakhala rajulun fasalla fajaa ila nabii fasallama faqala irji fasalli fa innaka lam tusalli. Yule mtu kaingia akaswali, akaenda akamsalimia Mtume. Baada ya kumsalimia Mtume, Mtume akamwambia rudi ukaswali huku swali. Kamrudisha mara tatu. Baadaye yule mtu akaomba msaada, msaada alioueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe yule alikuwa akiswali hatulii, hana tumaanina katika swala, hana tumaanina katika swala. Na ndio maana waalimu wetu kwenye vitabu wanagawika, wako ambao nguzo zote zenye tumaanina wamefanya tumaanina ni moja tu, watumaanina tu fil kulli. Wengine kila nguzo, walitidalu ma'a tumaanina warukuu ma'a tumaanina. Kumbe ile tumaanina imeharibu nguzo zote. Ha, tumaanina imeharibu swala. Huyu anayeswali huku apokea simu ya Rabbi. Tumaanina imeharibu swala. Huyu anayeswali nyuma ya suruali akiinama mwili unaonekana. Tumaanina imeharibu swala. Huyu anayetawadha huku maji yake ambayo ni mustamali yanamrukia mwenzake anatawadha, swala yake ikoje? Kama kijidwe kidogo tu, kijitumaanina kidogo tu, irji fasalli fa innaka lam tusalli. Vipi huyu Muislamu ambaye haswali kabisa? Sasa kila mmoja achukue fursa ya kumnasihi Muislamu mwenzake asiyeswali, ambembeleze Muislamu mwenzake asiyeswali, ambainishie Muislamu mwenzake asiyeswali. Mbona kama ukitaka kwenda kumkopa unajua namna ya kumtegea timing? Kwa nini kuswali tu ndio dhiki, huwezi kumwelewesha? Kwa nini? Kuna kipindi mtu una shida, unashikwa, unamnuia mtu kuanzia usiku kwamba yule jamaa nati, lakini insha Allah najua timing zake. Na kweli unamuingiza vizuri, unasema naye vizuri, Allah anamlainisha, unachukua chako unaondoka zako. Kwa nini huendi kumlainisha ili aswali? Kumbe kumlainisha unaweza, isipokuwa hutaki kumsaidia katika yenye kheri naye.
Tumswalini Mtume.
Allahumma salli. Kwa hatuambiani juu ya swala. Kwa Allah Allah, swala. Swala inayosomewa, swala tunayouliza maswali, swala ambayo isiwe rahisi kama tunavyodhani. Alhamdulillah, msikitini Muislamu akiingia hata kama ni mpya haulizwi kwa nini Muislamu aswali, kwa nini?
Unaingia msikitini unawasalimia wenzako, unatawadha, hakuwa anakuambia mbona umekuja umefuata nini? Hamna, ndio sheria yetu. Kwa nini Muislamu anaacha kuswali? Kwa tubembelezane, tunasihiane ili tuswali. Tubembelezane, tunasihiane ili tutoe zaka. Tutoe zaka, sio sadaka. Zaka, sadaka kitu kingine. Zaka, mfanyabiashara Muislamu awaite wataalamu waje wamsaidie kufanya hesabu ya zaka. Huwezi ukajifanyia hesabu mwenyewe. Ukijikamua jipu wewe mwenyewe litabaki na moyo. Lazima atokee mtu akukamua, umefumba macho mpaka moyo utoke. Pesa zilivyotamu, eti ufanye hesabu ya zaka. Wote tutoe zaka, tulainishe sote, tufunge vizuri, kisha utulainishe ya Rabbi yale matobotobo yetu yale tuyazibe. Asalamu alaykum.